Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza na kushukuru sana kwa kuweza kufungua klipu hii kwa ufupi sana. Ninahitaji kukushukuru na kukupongeza hasa wewe uliyeweza kuiona Pasaka hii. Ninao ujumbe mmoja tu mfupi sana kwako kwamba Pasaka hii umepewa ni chance nyingine. Ninachukulia Pasaka kama nafasi ambayo mtu anapewa ambaye labda alihukumiwa kufa, alihukumiwa kunyongwa, lakini pointi ya mwisho anataka kupelekwa kunyongwa, akapokea msamaha, akaambiwa uko huru. Ni nafasi ya pekee. Narudia tena, ni nafasi ya pekee sana kwa mwenye dhambi kusamehewa dhambi zake na Yesu Kristo na kuacha kuhesabiwa tena uovu na kuweza kuhesabiwa neema. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kuweza kuona Pasaka nyingine, lakini pia kuweza kukombolewa na Yesu Kristo. Kama umepokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una neema. Na kama unaishi katika maisha yanayompendeza Kristo, neema hiyo ni kubwa juu yako. Bwana akubariki wewe unaishi hivyo. Lakini yule ambaye hujampokea Yesu Kristo, unasubiri nini? Mpokee Kristo ili afanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe hutojutia, nawe hutojuta hata milele. Utamtukuza naye atakuinua, atakubariki, atakuzidishia neema. Kwa kweli Kristo amefufuka katika maisha ya wengi na tumeona baraka nyingi katika maisha yao. Lakini Kristo akifufuka na kwako wewe uliye mgonjwa, hakika na huo ugonjwa utaondoka, hakika na hayo mateso yataondoka, hakika na hizo shida unazoziona hazitakaa tena, hazitabaki tena, nawe utakuwa mzima. Haleluya! Kristo amefufuka. Unahitaji kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee sasa. Sema, Bwana Yesu, ninashukuru kwa kuwa umeniona, nami leo ninahitaji kupokea kufunguliwa, ninahitaji kupokea kukombolewa, ninahitaji kukupokea wewe Yesu Kristo ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, ninajitoa kwa wako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen. Barikiwa mpendwa wa Bwana, nawe kuanzia sasa umempokea Yesu Kristo. Jitahidi kusoma neno la. Natamani niombe nawe wakati huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, kwa kuwa amekubali wakati huu kukupokea wewe ufanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamfunike, ukamlinde, ukamuongoze, naye sasa akamuone huyo Kristo ambaye tunakiri kwamba amefufuka, akafufuke katika maisha yake, na vile vilivyokufa vikafufuke katika jina la Yesu. Ile biashara yake iliyokufa ikafufuke katika jina la Yesu. Yale maisha yake ambayo anaona yameingiliwa na Ibilisi, anaona kwamba tabia anafanya na tabia ambazo hazielewi na hazitaki kwenye maisha yake. Bwana, kamfungue, kamtoe katika hivyo vifungo, naye akawe mzima sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa amani yako, asante kwa nguvu zako, kwa kuwa unamuonekania, kwa kuwa unamlinda, kwa kuwa unamfunika, nawe hutomwacha kwa kuwa amekupokea wewe katika jina la Yesu. Na sasa namuweka mikononi mwako, baraka zako ziwe pamoja naye na ulinzi wako kamtangulie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.